Kimweli? Kimweli? Kimweli?
Ah, shemeji. Ah, Kimweli hayupo toka asubuhi ametoka, yani leo ameondoka mapema sana.
Ah. Basi sawa, mimi nitaka kuwajulia hali tu.
Ah, sisi hatujambo, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa shemeji.
Na be?
Ah, shemeji. Afu vipi kuhusu ule mpango wetu?
Ah. Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Basi sawa.
Usijali.
Kwa heri shemeji.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Hey, maajabu. Ngoja niweke na maage pembeni.
Yamefanyaje hayo maajabu?
Safi shoga yangu.
Asante sana.
Yaani wewe una simu lakini kila nikikupigia namba inatumika. Sio umeniweka blacklist?
Nikuweke blacklist wewe, na ugomvi na wewe shoga yangu? Kwa nini nikuweke blacklist?
Mimi nataka nishangae.
Mtandao unasumbua.
Sema shoga yangu nina ubuyu.
Usiniambie.
Ni mwepesi lakini ni mzito pia.
Isiwe ya kunishtua moyo wangu.
Sema nikija nyumbani ndo nitakwambia, nisikwambie hapa.
Basi acha nami niwahi nyumbani kwa sababu umesema utakuja sasa hivi. Haina budi nami nikamalizie vishughuli vyangu vya hapa na pale.
Shoga yangu lakini wewe unanijua.
Nakufahamu.
Ondoa pressure.
Haina shida.
Sawa.
Utakapokuja nami nitakuwa nishamaliza.
Haya basi sawa. Haya shoga yangu. Na
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Yaani huyu mwanamke atakuwa ametoka na Kibatari. Kwa nini lakini ananifanyia yote haya?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Siamini kama rafiki yangu Kibatari ameamua kuwa msaliti kiasi hiki. Au hajui uchungu wa mke.
Umetoka wapi?
nimetoka dukani na shemeji naye nimemkuta huko dukani.
Na kwa nini simu yako ipatikani?
Simu yangu haipatikani. Simu yangu si hapa iko hewani.
Wewe, hebu naomba funguo.
Wewe unavyofanya sivyo, jirani jirani, watafuta matatizo. Jirani jirani, wewe unavyofanya sivyo. Jirani jirani, watafuta matatizo.
Hivi una matatizo gani lakini?
Wewe usitaki kunipanda kichwani, sawa eh? Tena jiangalie mara mbili mara mbili. Nilisha kukanya kuhusiana na ule mwezio, lakini sasa hivi naona mambo yako hivi.
Wewe unaongea na majirani wangapi hapa? Mbona mimi siku hizi vibaya?
Narudia kwa mara nyingine, sipendi na sihitaji kuona mkiwa pamoja.
Watafuta matatizo.
Hey, na muhaho leo shoga yangu. Unanikeleketa na kuambia kwenye moyo mpaka nahisi tabu. Nawe si uniulize.
Mhaho gani shoga yangu?
Hapo hapo ndipo nilikuwa ninapataka hapo. Yaani hapo umemaliza shughuli. Hivyo unajua kama Kibatari na Maua na mahusiano?
Shoga yangu sio kweli.
Mimi nina uhakika na kwamba wale watu wana mahusiano. Shoga yangu mimi nalijua kabisa kwamba Kibatari na Maua wana mahusiano. Umbea gani mimi utokee hapa nisiwe nao shoga yangu? Eh? Mimi ndio cha umbea mshakunako original. Habari zote ninazo hapa.
Shoga yangu umenifumbua kitu. Ndio maana juzi Kimweli kanisimamisha barabarani kuniuliza kuhusu mkewe na Kibatari shoga yangu. Mimi nikamwambia sijui chochote.
Jamani, kwa nini Kimweli hajanitafuta mimi huyo? Eh? Mimi ningemgea mazima mazima. Maanake ninajua taarifa zake zote mimi ninazo. Yaani ningempa shogangu. Mie tena taarifa hizo ningempa. Kibatari ni kijana mchafuzi. Yaani mchafuzi sio mchezo. Akiwa na huyo Kimweli anampulizia, baadaye na mke wake anatoka naye. Na hivi ninavyokuambia sasa hivi, naomba taarifa hizo usimpelekee wewe. Niachie mimi mwenyewe mwenye muhaho wangu mjini nitampelekea. Shogangu mimi ndo hivi. Na huu mbea nilokupa wewe shogangu, ukiuweza umeze. Lakini naomba usiufikishe kwa yule, nitaufikisha mimi mwenyewe.
Shemeji, mimi naona bora tuishie hapa.
Kwa nini shemeji? Na kati mimi na wewe tayari tushafikia pazuri na malengo yetu yanakaribia kutimia.
Sawa, lakini kadri tunavyoendelea naona kabisa naelekea kuihatarisha ndoa yangu.
Sawa shemeji, mimi naona bora umpigie simu ili aje tuongee naye tukiwa wote watatu.
Ah, kama ni hilo ni sawa. Naweza nikampigia simu akaja. Hello? Ya, vipi? Ah, sisi ndo tuko hapa tunakusubiri. Pale nilipokuelekeza. Dakika ngapi? Ah, basi sawa, tunakusubiri. Aya. Ngoja.
Haya.